Hello Mtanzania na hello mtazamaji wa Kigahe Online TV. Karibu sana katika kipindi pendwa ambacho kwa siku leo tutakuangazia historia kubwa ya siku ya Christmas ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Huadhimishwa kwa lengo la kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nipo hapa pamoja na CEO kutoka Sayuni Media. Bwana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, nashukuru kwamba tutakuwa pamoja mpaka kipindi kinatamatika.
Amina.
Asante sana bwana mtazamaji, tutaendelea kutazama na tutaenda kutazama historia kwa ufupi ya Christmas ambapo kila mwaka tunaazimisha Wakristo wengi duniani huazimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Historia inaeleza kwamba hii sherehe ya Christmas ni sherehe ambayo ni ya kitamaduni lakini pia vile vile ni ya kidini, lakini pia vile vile ni ya kijamii kwa ujumla kote duniani ambapo dunia kwa ujumla huazimisha siku hii kama siku ya kupeana zawadi, lakini pia kupeana mapambo mbalimbali kama vile miti ya Christmas na vitu kama hivyo. Sasa mchambuzi wangu bwana CEO, wewe unaelewa nini kuhusu sherehe ya Christmas?
Naam. Ndio, sherehe ya Krismasi ina historia ndefu kidogo, imeanzia zamani sana kabla hata Yesu kuzaliwa.
Mm.
Ukisoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Nimrod kwenye kitabu cha Mwanzo, alikuwa anatafuta kujenga mnara wa Babeli.
Ah, yes.
Namfahamu Nimrod.
Yes.
Sasa yule pale alikuwa na mke anaitwa Ishtar, alikuwa ni mfalme huyo Nimrod. Sasa baada ya Nimrod kufariki, ikaonekana kama vile serikali yake inaweza ikapinduliwa.
Mm.
Ndio huyo mwanamke anaitwa Ishtar au Semiramis aliwaambia wananchi wa hiyo taifa kwamba jamani, pamoja na kwamba mume wangu amefariki, lakini bado yupo na anawatazama.
Sure.
Wakamuuliza yuko wapi?
Mm.
Akawaonyesha juu, yaani jua.
Yes.
Mume wangu amefariki, amekuwa jua sasa, kwa hiyo msitafute kunipindua, mume wangu bado yupo.
Mm. Yes. Bado yupo.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo wakaanza kuabudu jua, ndio inatokea kitu kinaitwa Sunday, Jumapili, Sunday ni siku ya kuabudu jua.
Mm. Yes. Kuabudu jua.
Baadaye huyo mwanamke Ishtar akaja akapata mtoto, akawaambia wananchi wake kwamba huyu mtoto nimempata kwa uweza wa jua, yaani mionzi ya jua ilinigusa nikapata mimba, ndo akazaliwa huyu mtoto.
Jua.
Huyu mtoto anaitwa Tamuz, ndo amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Mm. Mwezi wa 12, yes.
Kwa hiyo kuanzia hapo wakawa wanasherehekea hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 mpaka kipindi cha utawala wa Warumi, Roman Empire. Ndo akatokea Constantine, mfalme Constantine akaamua kuhalalisha Ukristo, akaamua kuunganisha Ukristo pamoja na upagani kwa kitu kimoja.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo zile sanamu za kipagani ambazo walikuwa wanazitumia zamani za Tamuz, sanamu za Ishtar na sanamu zingine, wakabadilisha majina.
Mm.
Sanamu nyingi sana za zamani za kipindi hicho walikuwa wana sanamu ya mwanamke kashika mtoto, Tamuz pamoja na Ishtar mamake.
Mhm. Mm. Ishda.
Ndio huyo mfalme akabadilisha hizo sanamu, ikawa sasa ni sanamu ya Maria na Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio mpaka leo hii tarehe 25 mwezi wa 12 inafahamika kwamba ni siku aliyozaliwa Yesu, lakini kiukweli haijulikani ni lini aliyozaliwa Yesu rasmi.
Sawa. Kwa hiyo hebu tuwape wazi kidogo watu wa Kristo kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Christmas ambao watu wamesoma mambo ya vitabu mbalimbali, wamesoma maandiko mbalimbali, maandiko mengi, wanaamini kama sio historia, kwamba sio siku rasmi ya kuzaliwa kwa Kristo. Ukiangalia baadhi ya Waislamu wanaamini pia kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa 6 Juni, si ndio hivyo? Kwamba pale kipindi ambapo Bikira Maria alienda kumtembelea Elizabeth, kwamba kipindi hicho Yesu alikuwa na umri wa mwezi mmoja tumboni mwa mama yake. Sasa na ilikuwa ni mwezi wa 6. Kivipi sasa bado watu wanapata mkanganyiko kwamba kivipi mtoto wa miezi 6, mtoto ambaye alitungwa kuanzia mwezi wa 6 aje kuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Hilo tunaliwekaje?
Hapo kuna mkanganyiko katika hilo andiko hilo hilo kuhusu mwezi wa sita.
Mhm, eh, mhm,
Kuna tafsiri mbili. Aidha kuna tafsiri ambayo umeitoa wewe sasa hivi hiyo, tafsiri ya pili ambayo mimi ndo nayoiamini ni Biblia inazungumzia mimba ya Elizabeth ndio ilikuwa mwezi wa sita.
mm, mm, mhm, mm.
Yaani alikuwa amefikia, yani mimba ile kwa alikuwa na Elizabeth yule mtoto Yohana ilikuwa imefikia mwezi wa sita, ndio Maria akaenda kumsalimia.
Mwezi wa 6, yes.
Kwa hiyo kuna tafsiri hizo mbili.
Mhm. Sawa.
Ehe.
Basi tuzungumzie vipi wewe kwa msimu huu kwa jamii ya kisasa kwa sasa hivi watu wanaichukulia Christmas, hali ya Christmas ipoje kwa msimu huu kwa jamii ya kisasa kwa sasa hivi?
Ndio. Amina. Mimi naona ni sahihi kabisa kusherehekea Krismasi kwa maana ni utamaduni tulioukuta.
Mm,
Cha msingi ni kwa nini unasherehekea Krismasi?
mm.
Hilo ndo la msingi. Na kwangu mimi binafsi nitasherehekea Krismasi vizuri tu, Na hoja yangu ya msingi kwa nini nitasherehekea Krismasi ni kwa sababu moja tu.
Sawa.
Yesu alizaliwa. Haijalishi kama ni tarehe 10 mwezi wa kwanza au ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5. Siku moja katika mwaka Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu alizaliwa.
Alizaliwa.
Mimi nimechagua kusherehekea siku hiyo tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo Wakristo wenzangu wote, wala watu wengi sana wanakuwa na hizo hoja za kupinga Ukristo hivi na hivi na hivi, lakini kiukweli msifadhaike wala msivunjike moyo. Tusherehekee Krismasi kama ilivyo desturi yetu, kwa maana siku moja Yesu alizaliwa.
Sawa. Sasa watu wengi sana msimu wa Krismasi na pia mwaka mpya na sherehe nyingine za kawaida ambazo ni sherehe kubwa, watu wengi huazimisha kama siku hiyo ni siku ya kula sana, yani unakuta mtu anakula mpaka anapitiliza, na kama ni kulewa basi yani anakunywa mpaka anapitiliza. Hii unazungumza nini hapa sasa kwa jamii ya sasa hivi?
Amina. Kwa kuwa tunasherehekea siku ya Krismasi, tunamwadhimisha Yesu Kristo, tusisherekee tu kama birthday zingine, lakini pia tufuatishe yale ambayo amekuwa akiyafundisha kwenye Biblia. Amefundisha mambo ya msingi sana ambayo sisi tukiyafuata hayo tunakuwa ni Wakristo safi. Siku ya Krismasi sio siku ya kula na kunywa tu na kusherehekea ujio wa Yesu duniani, lakini pia tunapaswa pia kusherehekea ujio wa Yesu ndani ya mioyo yetu. Ndio hivyo kufuata mafundisho yake.
Sawa, basi ni mambo gani ambayo jamii ya sasa ambayo inayatumia kuashiria kwamba hii ni sherehe ya Krismasi?
Wengi huenda kanisani kumsifu Mungu na kumwabudu, kumshukuru Yesu kwa ajili ya kuja duniani na kukomboa ulimwengu. Maana kuna Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu, lakini pia baada ya kuzaliwa pana kazi alikuja kuifanya ambayo ni kukomboa ulimwengu. Hiyo ni mpaka Pasaka tena. Kwa hiyo tunasherehekea hivyo kwa kwenda kanisani na kujumuika kama familia, hivyo kunywa na kula, lakini kunywa juisi sio vileo. Kwa hiyo
Kwa hiyo mtu siku ya Krismasi akitumia kileo ni kosa?
mimi binafsi kwa imani niliyokuwa nayo mimi ninavyofahamu, chochote kile kinachovuruga akili ya mtu asifikiri sawa sawa ni tatizo.
Yes. Ni tatizo. Sawa, basi tuzungumzie jambo jingine ambalo watu wengi hutumia huu mti wa Krismasi kama ni kuadhimisha kumbukumbu, pia ni moja ya kiashiria kwamba tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Hii ipoje?
Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana, watu wana tafsiri tofauti tofauti, lakini kwa mimi binafsi tafsiri yangu mimi kwa uzoefu niliokuwa nao, ukiangalia kwenye ule mti wa Christmas juu kabisa, mtu ambaye ana uzoefu juu kabisa kwenye ule mti wa Christmas juu kabisa kuna nyota. Tusha kuzingatia kuna nyota kule juu kabisa, si ndio?
Yes, nimeshazingatia. Yes.
Alafu huku chini wanaweka zawadi, si ndio?
Yes.
Sasa ukisoma kwenye Biblia naona kwamba Yesu alipozaliwa siku ile kulikuwa kuna nyota juu, si ndio?
Ni sahihi.
Alafu chini kulikuwa pana zawadi.
Pakawa pana zawadi ya.
Kwa hiyo Yesu ile inamaanisha kwamba Yesu ndiye amezaliwa, ndo zawadi ile pale, ndo nyota ile pale juu ya mti na chini zawadi.
Yes.
Kwa ndo nyota ile ambayo ilionekana mashariki, kitu kama vile kile, alafu Yesu ndo zawadi tuliopewa. Ndo tafsiri yangu mimi hapa ya ule mti wa Christmas.
Sawa, neno la mwisho kabla hatujamwaga mtazamaji wetu wa Kigahe Online TV kuhusu hii sherehe ya Christmas.
Ndio, kuhusu sherehe ya Krismasi, ndugu watazamaji, ni tunasherehekea kumkaribisha Yesu duniani, lakini kama nilivyosema awali, sio tu duniani, lakini pia tusherehekee kumkaribisha Yesu mioyoni mwetu sisi. Hapatakuwa na faida yoyote kama tukisherehekea Krismasi alafu mwisho wa siku ukajikuta uko kuzimu. Kwa hiyo tu.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji wa Kigahe Online TV, nikushukuru sana kwa kuandamana nasi tangu kipindi kimeanza na sasa tunafika tamati. Tumepata kuelewa vizuri kabisa historia ya sherehe ya Krismasi. Mimi tu niseme asante kwa kuandamana nami na nikushukuru kwa kuendelea kuitazama Kigahe Online TV. Wewe ni moja ya familia ya Kigahe Online TV. Kwa kusema hivyo niseme tu bye bye na nikutakie Krismasi njema.